Gilly Bonny Online TV.
Kwa muda sasa kumekuwa na changamoto kubwa ya matumizi yasiyo sahihi ya uhuru wa kutoa maoni, ambao uhuru huo umebainishwa katika katiba yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ya mwaka 77 katika ibara ya 18 na 19, na ibara ya 19(2) imeweka masharti pia kwamba haki hiyo itakuwa chini ya utaratibu wa kisheria kwa lengo la kutunza usalama, amani, maadili, umoja na umoja wa kitaifa. Maana yake uhuru wa mawazo una mipaka yake ambayo imewekwa kwa mujibu wa sheria ili kulinda amani, maadili na umoja wa taifa letu. Kwa muda sasa kumekuwa kuna aina ya mijadala katika jamii ambayo inaendeshwa, ambayo kimsingi ni kinyume hata na huo utaratibu uliowekwa na katiba wa uhuru wa mawazo. Kwa mfano, ibara ya 30 ya katiba yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania imeelezea na kusisitiza umuhimu wa kuendelea kuhakikisha utekelezaji wa uhuru wa kutoa maoni sharti uzingatie sheria zilizopo. Ibara hii inaeleza kwamba, na naomba ninukuu, kwamba haki na uhuru wa binadamu ambavyo msingi yake imeorodheshwa katika katiba hii ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania havitatumiwa na mtu mmoja kwa maana ambayo itasababisha kuingiliwa kati au kukatizwa kwa haki na uhuru wa watu wengine au maslahi ya umma. Uhuru huu unaotumika sasa watu katika kujadili mambo mbalimbali, kusema mambo mbalimbali, umefika hatua ambayo sasa hata unatishia uhuru wa watu wengine, lakini hata unatishia maslahi ya umma. Na maslahi ya umma hapa ni amani na utulivu wa nchi yetu. Ndugu waandishi wa habari na ndugu wajumbe wa kikao hiki, hivi sasa kuna baadhi ya watu wanatumia uhuru wao wa mawazo kwa namna ambayo kwa tafsiri yoyote inakiuka sheria na kanuni mbalimbali zinazotoa masharti ya matumizi ya uhuru huo. Matumizi ya mitandao ya simu kama vile Twitter, na sasa hivi kuna kitu inaitwa Space Conference. Watu wanajadiliana mle kwa idadi kubwa. Instagram, Facebook, WhatsApp imekuwa ni sehemu kubwa ya utoaji wa mawazo. Na haya ni maendeleo ya kisayansi, hatuwezi tukabisha. Lakini kwa mfano Space Conference, watu wanakaa kwenye bunge wanajadiliana zaidi ya 6,000, wanaweza kafika hata 10,000. Watu hao wakijadiliana wakapitisha resolution yao, wakaamua kufanya kitu, hatutabaki salama kama taifa, hatutabaki salama. Na mbaya zaidi, ukiingia kwenye huo mfumo wa mawazo wanatoa huko, kuna kashfa, kuna matusi, kuna vitu mbalimbali vinavyotokea. Na katika kuangalia na kutathmini, unaona kabisa uhuru huo unaweza ukawa tishio kwa amani na utulivu katika taifa letu. Kwa hiyo mitandao hii imekuwa ama inatoa matukio, na mingine sasa unakuta wanatoa matukio au picha. Hivi karibuni kumetokea tukio ambalo ilikuwa promotion nafikiri ya K-Vant somewhere. Yule MC anashabikia, anasema wale watu wavue nguo. Nadhani mmelionaona. Sasa unajiuliza, hivi kweli huu uhuru huu wa mtu mpaka unafikia kwa mila na desturi zetu unasema wenzako wavue nguo? Yaani tumefika mahala hapo. Lakini imekwenda mbali zaidi. Imefika hatua sasa mtu anaamua kumtukana tu mtu kwenye mtandao, anamtukana au anachukua picha zake yeye au picha za watu wengine za utupu anaweka kwenye mitandao, kama vile hajui kwamba kuna sheria, kama hajui kwamba kuna watu wanaojiheshimu na nchi yetu hii ina watu wanaojiheshimu na tuna mila zetu. Lakini imefikia hatua yani hata watu wengine kumdhihaki hata mheshimiwa rais, rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambaye ni mwanamama. Kwa mila na desturi zetu sisi wa Afrika na wa Tanzania tunawaheshimu sana wakina mama, lakini unakuta mtu anadhihaki, anampa majina ya ajabu, anaweka tu. Sasa hali hii haiwezi kukubalika. Lazima tufike mahali tutoe msingi wa sheria na maelekezo ya sheria, ili tutakapoanza kuchukua hatua wasije hawa watu wakasema wanaonewa. Na watambue, kwa mfano, kufanya dhihaka, Toa maneno yasiyostahiki kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na viongozi wengine, wawe wa dini, wawe katika jamii. Jamani, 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 tumefika mahala sio pazuri. Rais kwa mfano, rais mbali ya kuwa ni amiri jeshi mkuu, lakini rais ni nembo ya taifa. Ni nembo ya taifa, lakini unamdhihaki, unatoa maneno ya kashfa. Mimi nadhani tumefika mahala ambapo kwa kweli ni lazima tuonyane, ni lazima tukanyane, na ni lazima tuoneshe kwamba hili jambo halikubaliki, na kwa kweli lazima hatua za kisheria zichukuliwe. Nioneshe tu kwamba kwa mfano kama nilivyosema, katiba imetoa masharti, lakini kifungu cha sheria ya habari namba 13 ya mwaka 2016, sheria ya habari, kifungu cha 32 cha sheria ya habari namba 13 ya mwaka 2016 kinaeleza kuwa ni kosa la kukashifu iwapo mtu yeyote atachapisha jambo lolote linaloweza kuharibu sifa ya mtu, kuweka chuki, dharau au kejeli au kuharibu taaluma ya mtu au biashara yake, na mtu huyo awe hai au amekufa, akidharauliwa hivyo bado ni kosa, na aliyefanya kosa hilo anastahili kuchukuliwa hatua za kisheria na atafikishwa mahakamani kwa idhini ya mkurugenzi wa mashtaka, na adhabu yake ni kubwa, ni kubwa tu sana. Lakini kifungu cha 16 cha sheria ya uhalifu wa mtandao namba 14 ya mwaka 2015 kinafafanua kwamba ni kosa kwa mtu yeyote kuchapisha taarifa, habari au takwimu kwa njia ya picha, maandishi, alama au aina nyingine yoyote katika mfumo wa kompyuta, huku akijua kuwa habari au takwimu hizo ni za uongo, udanganyifu, upotoshaji au sio sahihi, na atakuwa akifanya hivyo kwa nia ya kukashifu, kutishia, kudhalilisha, kutukana au kudanganya au kupotosha, atapatikana na hatia na atatozwa faini isiyopungua shilingi milioni 5 au kifungo cha muda usiopungua miaka 3 au vyote kwa pamoja. Sheria inasema hivyo. Lakini kifungu cha 31 cha uhalifu wa makosa ya uhalifu wa mtandao namba 14, sheria namba 14 ya uhalifu wa mtandao ya mwaka 2015 kinawapa mamlaka jeshi la polisi kutoa amri inayoruhusu kuingia, kupekua au kutwaa vifaa na mfumo wa kompyuta na kutwaa takwimu au taarifa zinazohifadhiwa kwenye kompyuta iwapo watajidhihirisha kuwa kuna sababu ya msingi ya kuamini kwamba mfumo huu au wa kompyuta unaweza kutumika kama sehemu ya ushahidi kwa muhusika na ni matokeo ya kosa la uhalifu wa kimtandao. Polisi wanaweza wakaingia na kuchukua hivyo vitu. Lakini kifungu pia cha 163 cha sheria ya mawasiliano ya kielektroniki na posta namba 3 ya mwaka 2010 kimetoa ruhusa kwa maafisa wa jeshi la polisi au wafanyakazi walioruhusiwa na mamlaka ya mawasiliano kuingia, kukagua na kutoa vifaa vya mawasiliano kutoka kwenye jengo au mahala popote pindi watakapokuwa na sababu ya msingi ya kuamini kwamba sheria au kanuni zake zimekiukwa. Kifungu cha 89(1) cha sheria ya kanuni za adhabu sura ya 16 kinaeleza kuwa ni kosa la jinai kwa mtu yeyote kutumia lugha ya aibu, matusi kwa mtu mwingine yeyote kwa njia ambayo inaweza kusababisha uvunjifu wa amani au ugomvi au kwa njia nyingine yoyote inaweza kusababisha usumbufu, atahesabika kwamba atakayefanya hivyo amefanya kosa na anaweza kuhukumiwa kifungo cha miezi 6 gerezani au adhabu ya faini au vyote kwa pamoja. Hivyo basi, baada ya kusoma maelekezo ya sheria hizo ambazo sisi Wizara ya Mambo ya Ndani kwa kutumia vyombo vilivyopo katika wizara tunatakiwa kusimamia, naomba nitumie nafasi hii kuvielekeza vyombo vyote vya ulinzi na usalama nchini vilivyoko chini ya Wizara ya Mambo ya Ndani kuanza kuchukua hatua stahiki kwa wote wanaotumia mifumo mbalimbali ya mawasiliano kutoa na kusambaza uongo, Kashfa, upotoshaji, kutishia, kudhalilisha, kutukana au kutoa taarifa za udanganyifu zinazomlenga mtu mmoja mmoja, kikundi, viongozi, taasisi au nchi kwa ujumla, na kuwatafuta popote pale, wakiwemo wahalifu wa makosa mengine ya wizi kwa kutumia mtandao, na kuhakikisha kwamba wanakamatwa pamoja na nyenzo zao wanazotumia na kuwafikisha mahakamani ili sheria iweze kuchukua mkondo wake. Lakini pia nitoe wito kwa vyombo vingine vya ulinzi na usalama pamoja na wizara zenye dhamana ya mawasiliano, tuendelee kushirikiana ili tuhakikishe kwamba hatua jeshi la polisi na vyombo vingine vya kusimamia haki jinai vinapata ushirikiano wa kutosha na kuhakikisha kwamba wahusika wa makosa haya ya kimtandao kwa maana ya wizi na kukashifu watu, kutukana, kupotosha na kutishia wanachukuliwa hatua na kufikishwa mahakamani mapema iwezekanavyo. Nataka niwahakikishie kuwa swala hili tutahakikisha kwamba linadhibitiwa na vyombo vyetu vya ulinzi na usalama vitaweka utaratibu wa kuendesha operesheni katika misako mbalimbali, na nichukue hatua hii kuwaagiza wakuu wa polisi wa mikoa yote, ma RPC na ma RCO, kwa kutumia kamati za ulinzi na usalama chini ya wakuu wa mikoa na wakuu wa wilaya kuanzisha misako ya watu wote wanaotumia mitandao na simu zao kufanya makosa haya yaliyoainishwa kwa mujibu wa sheria. Kama nilivyosema, tunaweza tukatumia soft technology tukaweza kuwakamata, lakini tunaweza kutumia hata teknolojia yetu ya kawaida tukawabaini watu wenye tabia ya kutukana, kukashifu au kufanya uhalifu kwa kutumia mitandao ya simu. Nichukue nafasi hii kuipongeza vyombo vyote vya ulinzi na usalama vilivyoko chini ya Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi kwa kazi nzuri vinayofanya, lakini kila siku changamoto zinabadilika na ni lazima na sisi tubadilike na kuchukua hatua. Hatuko salama sana katika dunia laini ya kimitandao kama taifa. Watu wamekuwa na uhuru mno wa kusema chochote, kufanya chochote. Tuchukue hatua sasa. Na agizo langu hili nataka lianze kutekelezwa mara moja. Nataka nione watu wakikamatwa, na wakikamatwa taarifa zitolewe, tuwe na orodha yao wanaofanya makosa haya, kwa sababu hata kesi zao wanapokamatwa sidhani kama zinaenda vizuri kwa sababu ya upelelezi ambao haufanyiki vizuri. Lakini pia tutashirikiana na ofisi ya mwendesha mashtaka mkuu wa serikali kuhakikisha kwamba mashtaka na kesi hizi zinashughulikiwa kama kesi za priority. Wizi wa mitandaoni ni mkubwa sana. Kwa siku takriban zaidi ya milioni 500 hadi bilioni 1 zinakuwa katika transaction za wizi. Hii ni hatari kwa uchumi wa nchi, na hizi kesi zinaweza kuhesabia kama ni uhujumu wa uchumi. Lakini matusi, kashfa na vitu kurushwa kwenye mitandao ambavyo ni kinyume na sheria lakini na maadili imekuwa imezidi sana. Hali ni mbaya. Heshima yetu iko wapi? Tunatengeneza taifa la namna gani baadaye? Tunataka sheria hizi zisimamiwe, na nyinyi ndio law enforcers, wote kwa pamoja mshirikiane kwa kutumia vikosi vyetu vya mikoani, lakini kutumia task force kufanya operation kuhakikisha tunawashughulikia hawa. Wako wale ambao wako nje ya nchi na wengine wamesajili namba zao kama vile wako nje ya nchi, lakini wanatekeleza matukio ya uhalifu wa kimtandao yanayoathiri nchi yetu. Tunajua huko ushirikiano wa kikanda na kimataifa. Jeshi la polisi tunashirikiana na wenzetu huko. Vyombo hivi vingine vya ulinzi na usalama, uhamiaji, tunashirikiana na wenzetu huko. Tutumie mashirikiano haya kuhakikisha kwamba hao wote wanaotekeleza uhalifu wakiwa nje ya nchi wanatafutwa, wanakamatwa na wanaletwa nchini na wanafikishwa mahakamani. Hakuna mtu ambaye ana uhuru wa kufanya uhalifu katika dunia. Kwa hiyo nimesema maneno haya leo nikiamini kabisa mnakwenda kusimamia na kutekeleza haya niliyosema.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.